Iko fire fire. Bedhi ameweka fire fire, anasema congratulations.
Mm.
Yeah, kwa hivyo naona watu ni wengi na wachangie pia topic ya leo. Juu leo ni TBT, si ndio?
Mhm.
Leo ni siku ya TBT.
Mm.
Wanaweza tuambia ni kakitu kamoja kagani washaijivunia.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo karibu karibu. Dandwati anasema niko ndani kabisa, mnichezee wimbo yangu. Kaa hapo hapo, tutakuwa tukicheza.
Mhm.
Yeah, karibu sana.
Asante.
Yeah, habari ya Kerugoya ni njema kabisa.
Ni njema. Yeah.
Ya, umekula uko na energy, huku tunakuanga na energy, tunaongeanga na mapawa mapawa. Usiogope ati kamera, ati sasa unaangalia kamera. Unajua kuna mtu anaangalia kamera, unaogopa. Sema kai ni kamera inaniona, watu wananiona. Hapana, unaona vile unaongeaga ukienda soko? We nyina wa Wairimu he mboga na he kiria nyanya igiri. Avocado ni mbeca cigana?
Na nyumba kunegena.
Unaona venye na kunegena nyumba. Yeni na kuna unaona uwe we tiga igiri ayo nĩngũmũhũra igana. Sasa unaona venye unaongeaga.
Mm.
Ongea tu hivyo, usiogope usiconcentrate na wale, si
Sawa.
Hata
ndio?
Sawa.
kidogo.
Ya, kwa hivyo habari ya Kerugoya.
Ni kwega. Mm.
Kerugoya ni kuzuri.
Ndio.
Kuna mvua, jua?
Kuna jua.
Oh, kuna jua mingi.
Yeah. Mm.
Si mvua kama huku kwetu.
Mm-mm.
Maji hajawafikia huko. Unajua huku watu wanabebwa, wanabebwa, Nakuru wanabebwa.
Kunanyesha lakini leo hakukuwa na mvua. Mm.
Oh, karibu sana. Ulitoka saa ngapi?
Asante. Nilitoka saa 5.
Oh, saa 5.
Yeah.
Wow. Nakumbuka tulikuwa na wewe huko siku moja katika launch ya Marian, si ndio?
Mhm. Mhm.
Yeah, alipokuwa akilaunch album yake na I was the MC.
Mm. Yeah.
Nikuja nikakuwa MC pale na mambo ikakuwa mzuri.
Sure. Sure.
Na pastor ni rafiki yangu sana. Anaitwa Mwangi.
Nilikuwa nimealikwa, huwa sishiriki huko.
Oh, ilikuwa inaitwa House of Destiny.
Mm. House of Destiny, yeah.
Wewe unashiriki kanisa gani?
Redeemed Gospel Church, Mikinduri.
Ah, wewe wa Redeem.
Yeah.
Oh, mchungaji wako anaitwa?
Anaitwa Reverend Peter Mugo.
Oh, Reverend Peter Mugo.
Yes.
Wow, that's amazing.
Yeah.
Kwa hivyo angalia hii kamera uweze kusalimia watazamaji wetu wa Githima TV afu tuende hapo pengine.
Mhm. Mhm. Habari watazamaji wa Githima TV, na wasalimu nyote pahali popote ambapo mna tuwatch, na ningewaambia ama nawahisi you stay tuned ndio muweze kujua nini kipi kinaendelea hapa ambapo ni kisima ambacho hakikauki. Yeah.
Asante.
Karibu.
Umesalimiwa na Shiko Eunice, anasema usalimike.
Nimesalimika.
Haya, alafu tuko na Iraq Frank anakwambia umesalimika.
Mhm.
Nimesalimika.
Tuko na Njeri Ann anasema usalimike.
Mhm.
Nimesalimika.
Tuko na rafiki yangu mkubwa sana ambaye tulianzisha naye show ya My Generation My Assignment, anaitwa Pastor Wekesa. Alikuwa anahubiri topic inaitwa Fatherhood akiwa upande wa Nakuru.
Mm.
Amekusalimia, anasema haleluya, salimia mgeni.
Nimesalimika.
Umesalimika?
Ndio.
Mm.
Sawa. Sasa juu umesalimiana hivyo, sasa hebu tuambie umezaliwa wapi?
Mimi nilizaliwa Mwea. Yeah.
Oh, wewe ni wa Mwea.
I've grown up in Mwea.
Mchele mchele.
Mchele, mahindi.
Umetuletea pilau.
Huo wakati hakukuwa kunalimwa mchele, tulikuwa tunalima ndengu na mahindi hivyo, mbosho, njugu, vitu kama hizo.
Oh. Wow.
Yeah.
Oh, that's amazing. Kwa hivyo umezaliwa Mwea hapa tu.
Nimezaliwa Mwea.
Haya, ukiwa mtoto wa ngapi?
Mimi I'm the first born.
Oh, you're the first born.
Yeah.
Nyuma yako kuna ngapi?
Wanne.
Oh, wanne.
Yes.
Sasa wewe ndio kielelezi, wanakutazama.
Ndio. Wananitazama kabisa.
Sasa lazima ukaze kamba, lazima utie bidii kwa sababu wewe you are the first born.
Ndio. Sure.
Wow, alafu kuzaliwa ukaingia shule
Nikaingia shule huko tu Mwea.
inaitwa?
Marurumo Primary School.
Ah, wewe ni wa Marurumo. Kwa hivyo watu wa Marurumo, kama ulisomea Marurumo, huyu pia alisomea Marurumo, Marurumo Primary.
Yes. Yeah. Yes.
Kamaliza hapo standard 8.
Nikaenda Kiamugumo Girls.
Kabla uende Kamugumo, ukiwa hapo primary, ulikuwa unapenda tu michezo tu aina gani hivi?
Mhm. Mi nilikuwa napenda music festivals ndio niimbe.
Oh, ulikuwa unapenda music sana.
Yeah.
Oh, kwa hivyo ulikuwa unapenda andika na wimbo.
Mm.
Unaenda unaomba wimbo, unaimba.
Mm.
Alafu bado ulikuwa unaimba kwa makanisa? Ama uliingia kanisa ukiwa mzima?
Nilikuwa naimba Sunday school huko, nilikuwa nashiriki Catholic.
Oh.
So kuna PMC, kikundi cha watoto wadogo. Huko nilikuwa ninaimba sana.
Hebu ni kawimbo gani ulikuwa unaimba ukiwa mdogo yenye unaweza kumbuka? Ulikuwa unapenda kuimba?
Your favorite.
The blood Was to set me free. The blood of Jesus on the cross, it was to set me free.
Wow, ulikuwa unaimba hivyo ukiwa pale Sunday school.
Mm.
Kwa hivyo uliweza kukua katika msingi wa Ukristo na katika msingi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Oh, that's good.
Mm.
Haya, so ulikuwa unapenda sana uimbaji sana.
Sana.
Alafu ukamaliza primary, ukaingia
High school nikaingia Kiamugumo Girls, that is in Gichugu.
Kiamugumo. Oh, kwa hivyo ulisomea waya wasichana tupu.
Kirinyaga, yes, wasichana tupu.
Uh-huh. Ukamaliza form 4.
Nikatoka form 4.
Ulimaliza form 4 ama ulimaliza
Nilimaliza, nikaenda Kutus, kuna another computer college was there.
Inaitwa Kutus.
Ilikuwa inaitwa Ebenezer Computer College situated at Kutus.
Oh, Ebenezer. Uh-huh. Mhm.
Alafu nikatoka hapo
So ukasoma kwanza, ukamaliza high school ukasoma computer computer packages.
computer packages, ya nilitangulia na hiyo.
Ukamaliza.
Nikaenda nikakuja Kerugoya sasa. Kerugoya
Ulikujaje Kerugoya? Ulitokaje? Ni mtu alikuita? Ni auntie?
ni anti yangu aliniita Kerugoya, nifanye kazi tu nikingojea pesa ya kuendelea.
Ulienda na uncle? Okay. Ufanye nini sasa hiyo? Kazi ya nyumba?
Ilikuwa mahali kwa garage.
Oh, alikuwa na garage.
Hapana, alinitafutia tu kwa mtu.
Alikutafutia kazi kama mimi venye nilitafutiwa na anko wangu. Anko wangu alinitafutiaga kazi ya supermarket, nikakuja Nairobi Kawangware.
Mhm. Eh.
Kwa hivyo mara yangu ya kwanza kufika Nairobi ilikuwa kazi ya supermarket.
Mm.
Kwa hivyo wewe uliitwa Kerugoya,
Yes.
Kazi ya garage.
kazi ya garage ya kuunda gari.
Nilikuwa ni kama secretary.
Oh.
Oe, hata mi nilikuwa nimeshtuka by the way.
Sasa mtu akiingia ana record kama amefika,
Eh, eh,
I see.
mwenye hajakuja na record, vitu kama hivyo.
mm. So ulikuwa secretary.
Yeah.
Mm.
Nikaingia from there nikiwa secretary bado nikisubiri pesa zitafutwe niende.
Mm.
Nilikuwa nataka kufanya journalism and media studies.
Oh.
Nikaenda kuna course nikasema nifanye a short course, that is Adobe InDesign, kuna nini Photoshop, vitu kama hivyo ya nikafanya for one month hivo, approximately 1.5 month.
Mm. Mhm. Mm. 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 Okay. Mm. Mm. Mhm.
Nikatoka hapo, then I joined Consolata Institute of Communication and Technology situated at Nyeri Mathari.
Mm. Aha. Kwa hivyo umesomea media.
Yeah.
Kwa hivyo umesomea kazi ya media. Kwa hivyo tukikupea kazi hapo utacharaza.
Nikaenda nitafanya kabisa.
Wow. Ukamaliza.
Nikamaliza, nilifanya diploma, nilienda 2.5 years.
Aha.
Yes.
Ukapatana na bwana huko
Bwana nilikutana na yeye pale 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 garage hapo hapo.
pale
Hey.
pale gara. So ukifanya kazi hapo ulikuwa secretary, akaleta gari itengenezwe.
Yeah. Yeah. Alikuwa anafanya kazi hapo yeye pia
Oh.
Ah.
and he was a good friend of mine, lakini urafiki haukuanza hapo, ulianza baadaye.
Uh-huh. Yeye alikuwa anafanya kazi gani? Wewe ulikuwa secretary, alikuwa?
Yeye alikuwa sasa ni mechanic anatengeneza ya
Oh, makanika.
Mm.
So kuna vile ana mechanic gari, anaweza mechanic boma vizuri.
Tulikuwa tunashare tu mambo ya Mungu, yani ilianza hapo, ilianza hapo.
Oh. Oh, okay. So like alafu nini ilikuwa attract kwake sana ukasikia attracted?
Yes. Nilipomuona ni mcha Mungu, nikajua ako na yani hivyo vingine si
Oh, anapenda Mungu. Hakukuwa kalewa.
hapana, huwa halewi, hajawahi lewa.
Oh, alikuwa anapenda tu Mungu. Sasa hiyo venye alikuwa anaabudu ana nini anashare mambo ya Mungu, ukaona huyu tunaweza anzisha Bible study kwa nyumba.
Hiyo ilikuja baadaye.
Oh, ilikuja baadaye.
Ilikuja baadaye.
Kwa sababu leo tunaongea ka kitu kenye mtu ashaidanganywa ama ka kitu gani kalikufanya uingie box. Hebu wewe pia kwa juu nataka pia tukiona guest anaguzia topic yetu ya leo. Ni ka kitu gani unakumbukaga alikwambiaga?
Aliniambia kuna mzee wa kwao mmoja, I hope ananiwatch.
Eh, eh,
Kuna mzee wa kwao mmoja alimwambia asiwahi kunywa pombe kwa sababu pombe huwa inavuruga boma.
anakuwa anaocha. Eh, eh, eh,
Na hiyo kitu ikanifurahisha na sijawahi sahau mpaka leo. Yeah.
Kwa akwambia nie wahikira ndikanyua njohi.
Dikanywa. Na ile yenye alikuambia ama mtu mwingine alikuambia, ukaona huyo mtu amenidanganya lakini ni sawa tu.
Hiyo nayo kuna mtu mmoja alituambia nimetoka ku withdraw 600K na saa hiyo anaomba pesa.
Ilikuwa ya kujitoa. Okay.
Na ilikuwa uongo.
Hiyo nayo ni
Ilikuwa ni uongo because hata yeye vile anakaa tu akona needs. Yeah.
yeye mwenyewe
Sasa
Unsorted needs.
alikuwa anakukatia ama?
Ni female.
Oh, ni female.
ni female.
Si male.
Oh,
Tunasema man
Man.
amani.
mwenye ashai kukatia akakudanganya kitu afu ukakuja ukajua hii kitu yenye aliniambia ni uongo.
Eh,
Tunataka kwa uongo kenye ushaiambiwa.
anakudanganya ili uingie box.
Kauongo. Oh.
Amekumbuka, imerudi.
Nitakumbuka. Guy.
Imerudi, imerudi.
Ama hujadanganywa.
Ama he was the first guy.
Nime. No, who?
Your husband.
The mwenye alikuwa ndio alikuwa tu wa kwanza akakuoa.
Hapana, kuna wengine walikuwa wameniapproach before.
Oh. Na kwa nini mliachania uongo?
Oh.
Alikwambia nini? Tunataka kujua.
Aliniambia ni mimi peke yangu, lakini alikuwa na mwingine.
Ukapata.
Wow. Lakini alikuwa na mwingine, alikuwa anawacheza.
Ehe.
Wow, that's amazing. Kwa hivyo sasa music, sasa after umepatana naye pale ukaolewa, ukaingia kwa ndoa. Sasa umebarikiwa na watoto ngapi?
Wawili.
Wawili.
Yes.
Wow, that's amazing. Alafu sasa uimbaji ulianza lini? Sasa kuproduce your songs?
Nimetoa wimbo wa kwanza 2024 na wa pili nikatoa 2025 mwezi wa 3 na ninatoa ingine ya soon.
Aha. Oh. Oh, unatoa ingine soon.
Yes.
Okay, wow, that's good. Wow, kwa hivyo wakati ulisikia umekuja namba 2, ulijihisi aje?
Nilishtuka kwanza kwa sababu mi sikuwa najua kama naweza win. Sikuwa na hayo mawazo ya kwamba nitaweza kushinda, lakini nikasikia umenitaja. Niliposikia umenitaja, basi nilishukuru. Nilishukuru na nikafurahia.
Wow. Hiyo ni mzuri.
Yeah.
Naona masaa yetu ni mzuri, tuko na 20 minutes, tunatokanga 5. Kwa hivyo masaa yetu ni mzuri. Na ni unaweza wale watu ambao walikuvotia ukaweza kuja namba 2, unaweza waambia aje?
Mi nataka kuambia voters wote, you took your time to vote for me. Na mlikuwa na mambo mengine ya kushughulikia, lakini mkachagua ku take your seconds to vote for me. May God bless you. Na wakati mtahitaji watu wa kuwafikisha mahali pengine kama hizo votes ama mahali unahitaji kushikwa mkono, Ngai aromũtũmanĩra ona inyuĩ.
Amen. Amen.
Na ninawashukuru na nanyenyekea. And this victory belongs to us all.
Amen.
Yeah.
So wimbo, uko na wimbo ngapi pale YouTube?
Niko na nyimbo mbili.
Mbili.
Yeah.
Ya kwanza inaitwa
Inaitwa Niwe Muhingia.
Niwe Muhingia.
Yes.
Hebu tuimbie chorus.
Niwe muhingia wa irĩkanĩro, ũrĩa weranĩra nĩũhingagia, ihinda rĩaku Ngai rĩakinya, nĩũhingagia ciĩranĩro ciaku. Niwe mũhingia wa irĩkanĩro, ũrĩa weranĩra nĩũhingagia, ihinda rĩaku Ngai rĩakinya, nĩũhingagia ciĩranĩro ciaku.
Wow. Ya pili?
No tũcokie appeal citũ, ona tũrĩ atwĩre cira, tũngĩthaitha Ngai no acenjie meciria make. No tũcokie appeal citũ, ona tũrĩ atwĩre cira, tũngĩthaitha Ngai no acenjie meciria make.
Wow.
Wow.
Naona Prime Kihara anasema say hi to Maggie.
Mhm.
Umesalimiwa na Prime Kihara.
Nimesalimika sana.
Alafu kuna Sam Mwai anasema DJ say hi to Sister Maggie JM.
Nimesalimika.
Wow, watu wanaendelea kukusalimia na wanaendelea kukupenda zaidi. So sijui kama kuna swali yote kwa mgeni.
Nashukuru.
Mgeni wetu. Actually, question yangu ilikuwa pale kwa, I don't know kama tutarudi nyuma sana, pale kwa utotoni, eh? Ile challenge yenye ulipitia kubwa sana, alafu uunganishe na hii, eh? Ule somebody out there anataka kuanzisha music na hajui venye ataanza. Umetuambia so far uko na two music, eh?
Yes.
Na ulianza 2024 na so leo ukakuwa number 2.
Yeah. Yes.
You encourage that soul ama mtu mwenye amekuwa kwa music but maybe hajaona any fruit from it, the two.
Okay. Nilitamani sana kutoa kanda zangu, lakini sikuwa na fedha, kwa hivyo singefanikiwa. And somebody, kuna mtu sitamtaja hapa on air, alikuwa amenipromise atanisaidia, na ni relative, alikuwa amesema atanisaidia, lakini mambo ikaenda hivyo, hakunisaidia. Niambie tu, nikakuwa sasa nimeweka moyo wangu pale, na nikawa sasa nyimbo zangu nashinda hata nikiimba na hata yeye namuimbia, but ikafail.
I know.
Mi chenye ninaweza kuambia wewe muimbaji ambaye umeishi kutafuta jinsi ya kuingia studio kurekodi kanda zako, wewe tazamia Mungu. Man can fail but God will never fail.
Sure.
Mungu tu peke yake ndiye hawezi akakufeli, lakini mwanadamu anaweza kufeli kwa sababu mwanadamu ameumbwa na mwili na nyama na sio perfect, hajakamilika, sio kama Mungu.
Ni kweli.
So tumainia Mungu na usipoteze, do not lose your focus.
Yeah, sure.
Losing your focus means umeangusha destiny yako. So songa mbele na ungojee Mungu. Wakati wake ukifika, kila kitu kitaanguka katika laini yake.
Wow.
Yeah.
Amazing. Wow.
Jamlik Bundi anasema salimia Maggie sana.
Nimesalimika.
Umesalimiwa na anasema our girl Maggie JM, much love. Kwa hivyo acha tu kuna hii certificate nipatiliwe tuweze kukupatia hiyo certificate, na najua Mungu ataendelea kukufanya mambo mema, ataendelea kukuinua na ataendelea kukubariki kabisa.
Thank you. Amina. Amina.
Kama Githima TV na My Generation My Assignment tunasema congratulations, tunasema congratulations sana.
Thank you.
Kwa hivyo acha tupatie nani aweze kuisoma vile ambayo imeandikwa ili tuweze kukabidhi kwa sababu ya kushinda.
Thank you.
Okay, so certificate imeandikwa, iko na logo ya Githima TV, unaweza iona. Na My Generation My Assignment imeandikwa Certificate of Recognition. This certificate is proudly presented to Maggie JM for the Song of the Week at Githima TV held on today, March 2026. We extend our sincere appreciation for her enthusiasm. Najua tu hiyo ndio ulikuwa unangoja niseme.
Andiko.
For her enthusiasm.
Hebu rudia hivyo for her.
Enthusiasm.
Yeah, amazing.
Yeah.
Dedication and meaningful engagement throughout the event. By DJ Pangraz, Top MC, founder and CEO of Pancras Empire.
Wow, kwa hivyo Regan Rigi anasema kweli kabisa nakubaliana na wewe. Regan Rigi amekusalimia sana na amekwambia congratulations. Hata yeye ni mwimbaji.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hivyo wacha watu waweze kuiona vile imerembeka, imerembeka, imerembeka.
Ndio hiyo.
Yeah, so tushikirie. Hiyo ndio certificate yake. Kwa hivyo tunapea number 1 na number 2 kwa sababu pia wachani mbali. By the way, in fact waliachana na kama 5 peke yake, waliachana na 5 votes, 5 votes peke yake. Kwa hivyo alijaribu sana sana.
Amazing.
Yeah, congratulations for becoming number 2 and we love you.
Thank you.
Congratulations.
Thank you.
We love you so much.
Thank you. I'm humbled.
Yeah, kwa sababu neno yako maybe kwa sababu ya wakati, neno yako ya mwisho kwa your fans, na pia watu watarajie nini kutoka kwako? Watu watarajie nini kutoka kwako?
Watu watarajie Maggie ambaye anainuliwa na Mungu kueneza injili na injili ya kweli. Na ningependa kusalimiana, ningeomba nisalimie my Reverend, babangu wa kiroho, Reverend Peter Mugo na mke wake Pastor Judith Mugo. Nisalimie mume wangu James Mushangi ako pale Kerugoya, anafanya kazi yake pale.
Mm. Mm.
Na nisalimie my mom in Kirinyaga, Gladys Wangari, nakupenda sana mamangu, nakupenda sana Daddy Paul Muthua ukiwa huko Nairobi, ako Nairobi upande wa Waithaka huko Dagoretti.
Mhm. Mm. Amen. Mm. Mm.
Na wasalimu nyote, my sister Farida, ni wengi sana, my brother Jeff, Caleb, Alfred, na wasalimu nyinyi wote.
Mm. Mm.
Thank you for loving me.
Amen.
Akina Jamlik Bundi, siwezi wahesabu nyinyi wote hapa kwa TV, lakini feel appreciated.
Wasalimia na wholesale.
Feel appreciated.
Amen.
Yes, Prime Cosmetics, God bless you.
Mm. Sa Hana Motori akiwa upande wa Saudi Arabia anasema congratulations Maggie, anasema tunakupenda sana from Hana Moturi.
Thank you. Thank you, I'm humbled.
Yeah, kwa hivyo social media handles zako, mtu akitaka kutafuta wimbo wako unajiita
Najiita Maggie JM.
Maggie JM YouTube,
Yes. Maggie JM.
Facebook,
Facebook najiita Paul Wangoi.
Paul Wangoi Facebook.
Wow.
Then TikTok najiita Maggie Koi.
Mm. Maggie Koi.
Yes.
Wow. That's nice. Kwa hivyo ukienda huko upande wa Kerugoya wasalimie sana, waambie tunawapenda, si ndio?
Nawasalimia sana.
Na amesalimiwa hapa na mtu anaitwa Naomi Mungai, amemwambia congratulations.
Yeah.
Thank you.
Wow, pia Prime Kihara anasema congratulations to Maggie, may God take her to the next level.
Thank you. Thank
Anasema Mungu akuinue akupeleke kiwango ingine.
Yeah, sure.
you.
Moses Kim pia ameweza kukusalimia.
Sure.
Kwa hivyo kwa sababu ya muda naona tuko na dakika zisizozidi 15. Kwa hivyo maybe your last word.
Me.
Yeah.
Okay, niseme thank you so much for tuning in to My Generation, My Assignment. Hapa tunasemanga we educate, entertain and we inspire the current generation. Thank you for tuning in and thank you for asante sana kwa kuwa pamoja nasi kutoka penye tulianzia hadi hapa. Let me say hi to a few. Nisalimie mtu anaitwa Martin, my boss pale Abib Homes and Real Estate Agency pale Ruiru, nimemsalimia sana. I say hi to my dad akiwa side ya Thika, my mom pia, and all my siblings na kabibi kanaitwa Bibi Talia. Nimewasalimia sana.
Amina. Kwa hivyo guys, may God bless you, may God keep you and may God be with you. Kwa hivyo tunawapenda sana sana sana. Yeah, call me DJ Pangraz, the Top MC, all my platform DJ Pangraz Top MC. Tunasemanga we worry them, we scatter them and we pankra them. Hebu aseme hivyo, sema we worry them. Hebu wafunze salamu za ma DJ. Fanya hivi kamera, hiyo ni salamu, fanya hivi. Sema we worry them.
We
What of them?
Fanya hivi mkono.
were them.
Sema we scatter them.
We scatter our enemies.
We scatter our enemy. We scatter them.
Yeah.
We scatter
Kata.
Weka mikono juu, sema we pankra them.
when we greet them.
And we beat them.
We greet them.
Amesema we greet.
We pankra them.
Interpretation.
Aya, so guys, may God bless you, may God keep you. Kwa hivyo tutoke na wimbo, tutoe na wimbo ya Maggie JM. Hiyo ndio wimbo ambao tunatoka nayo. Yeah, may God bless you. Asante sana Prime Kihara anasema congratulations to Maggie, may God take her higher and higher. Kwa hivyo guys, see you next Thursday, same time, same place. Tunawapenda sana. Na pia countdown za hii wiki bado zinaendelea. Next week nitakuwa nikitangaza mshindi ni nani na mambo itakuwa chonjo. Kwa hivyo guys, we love you. Githima TV, Githima Gitahuaga, it's home to all artists. Kwa hivyo tutoe na wimbo ya Maggie JM from Kerugoya. Twende kazi. Haya, tupige picha.
Hezekia mũthamaki wa Juda nĩagũmĩirwo nĩ ndwari nene agĩkuhĩrĩria gũkua. Gĩtũmanĩrwo ndũmĩrĩri kũrĩ mũnabii Isaia akĩrwo egae nĩ ũndũ akirie gũkua.